Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.
Klabu ya wanawake ya Tanzanite Queen imeendelea na maandalizi yake dhidi ya Simba Queens, mchezo utakaochezwa jijini Dar es Salaam. Mazoezi ya klabu hiyo jijini Arusha yaliyofanyika katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid chini ya kapteni wake Anita Anton, ambapo amesema kuwa Simba lazima wamwazibu mnyama ili wahakikishe wanachukua pointi 3 huko jijini Dar es Salaam.
Kwa majina naitwa Anita Anton, team captain wa Tanzanite. Kwa mzunguko wa pili huu tumejiandaa vizuri. Kienda tunaenda kucheza na timu ya Simba ambao tushakutana nao mara ya kwanza. So wabovu ni wazuri, sababu ilikuwa bahati mbaya tu wakatufunga kwetu 2-1, lakini ni matokeo yalikuwa matokeo ya mpira. Ila sisi tumejiandaa vizuri kwa sasa hivi kwamba tutaenda kuwafunga hata kama ikiwa kwao, sisi tutaenda kuwafunga. Tumejiandaa vizuri, tumefanya usajili. Kwa hiyo tutaenda kupambana tena.
Hata hivyo, kocha wa timu hiyo Abdalla Juma ameeleza masikitiko yake kufuatia kupoteza baadhi ya mechi, lakini pia amezungumzia juu ya timu yao kuwa na majeruhi na namna watakavyoikabili Simba Queens.
Kwa majina anaitwa Abdalla Juma ambaye ni team coach Tanzanite Queens Arusha. Tupo kwenye maandalizi ya raundi ya pili ambayo inatarajia kuanza kesho kutwa. Tutaenda kucheza na Simba Dar es Salaam. Awamu ya kwanza tulicheza nao nyumbani, walibahatika wakapata pointi 3 kwetu, walitufunga goli 2-1, lakini huu ni mchezo wa marudiano ambao tunaenda kucheza kwao. Nachosema kwamba ni ushindi, mtu anaweza kupata sehemu yoyote kutokana na maandalizi yako. Walijiandaa wakaja wakapata kwetu ushindi, na sisi pia tumejiandaa, tuna uwezo wa kwenda kuwini pia kwao. Kikubwa pia sina majeruhi, timu iko vizuri, majeruhi ni wachache, wawili watatu, lakini pia mpaka kwenye game watakuwa wamerecover na tuna uwezo wa kupambana na kufanya vizuri. Watu wa Arusha wategemea mambo mazuri kwa sababu pia hata raundi ya kwanza tulianza vibaya, lakini pia tulimaliza vizuri. Na wadau wa Arusha waendelee kuiunga timu yao mkono kwa sababu ni timu ya wadada ambayo iko moja tu kanda kaskazini. Ukiangalia Moshi hakuna, tunaye Arusha tu, kwa hiyo pia waisapoti. Na changamoto ni nyingi ukizingatia kwamba hawa ni wadada tofauti na timu za wakaka. Kwa hiyo waisapoti, wawe motivated kucheza mpira na waachane na vitu vingine vingine, kwa sababu kwenye mpira huko kuna vitu vingi ambavyo wanafanya na wanapunguza vitu vingi kiujumla. Kwa hiyo kwa hayo machache, timu iko vizuri, tumejiandaa vizuri, tunategemea kwenda kufanya vizuri kwenye mechi ya tarehe 10 na Simba.
Mchezo huo utachezwa siku ya Jumapili tarehe 10, na kusihi endelea kusubscribe YouTube channel yetu Kismaty TV, Instagram Kismaty TV. Na jina langu ni Flora Lugongo.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.